Mkurugenzi wa kampuni ya Vodacom Tanzania, Hisham Hendi, amesema mamilioni ya wateja wa makampuni ya simu nchini wameacha kutumia huduma kama vile za M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na zingine. Amesema hiyo imetokana na serikali kuanzisha tozo ya miamala ya simu maarufu kama kodi ya uzalendo. Hisham, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha makampuni yanayotoa huduma ya mtandao nchini TAMNOA, amesema kuwa wateja walioacha kutumia huduma hizo wengi wao wapo vijijini na kwamba hali hiyo inahatarisha biashara yao. Ameitaka serikali kuziondoa gharama hizo. Katika maelezo ya pamoja yaliyotolewa na TAMNOA, Hendi amesema kodi hiyo mpya imeharibu biashara na kuwaumiza wananchi wengi. Amesema licha ya kupoteza biashara, kodi hiyo imepunguza pia ushindani katika soko pamoja na kuondoa motisha ya kuwekeza zaidi. Hendi amesema makampuni hayo yataendelea kuzungumza na serikali pamoja na bunge kuelezea dukuduku zao ambazo anaamini zitafanyiwa kazi kwa maslahi ya taifa. Nao mawakala wa huduma hizo wamelalamika kuwa biashara imekuwa ngumu kwa kuwa wateja wamepungua kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, Jumatatu hii taarifa ilikuwa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameguswa na malalamiko ya wananchi kuhusu tozo hiyo na kuwaagiza mawaziri husika kutafuta suluhisho. Hilo ni kwa mujibu wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye alidai kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa na kikao na mawaziri husika ili kutafuta suluhisho.